Okay, kama wewe ni mmojawapo wa watu ambao walikuwa wanapenda sana kujifunza kuhusu Canva, kwenye hii video nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza kusign up katika Canva na ukaanza kuitumia. Canva ina free na kuna vitu unaweza kulipia, lakini vitu vingi unaweza ukafanya free na ukafanya mambo yako vizuri sana, na vitu vingi vilivyo free na hisi vinaweza kutimiza karibia asilimia 90 ya mahitaji yako. Kwa hiyo utakachokifanya ni kukuonyesha jinsi gani uanze kutumia Canva katika muda mchache unavyowezekana. Sasa kitu cha kwanza unachokifanya kama ndo mara ya kwanza umeingia katika Canva, unataka kuingia katika Canva, unachokifanya ni kwenda katika browser yako na kusearch canva.com. Unaandika canva.com. Okay? Hivyo ikishia hivi una search. Kwa hiyo itakuleta kwenye hii site hapa. Unaweza kubonyeza start designing, lakini kwa sababu sisi hatuna account, ukiangalia hapa juu inakwambia log out kama una account au sign up. Kama wewe ni mara ya kwanza utabonyeza sign up, kama umeshawahi kuwa na account utabonyeza login. Kwa sababu mimi sina account, nitakuonyesha mimi nina account, lakini nitakuonyesha unavyofanya ku sign up. Kama una account ya Google unaweza kubonyeza sign up na ukaweza ku sign up. Unaona hapa inakwambia continue as Tech Land. Mimi nina account, lakini wewe kama hauna unasema continue with another account au continue with Google. Okay? Mimi ngoja ni continue kama Tech Land hapa. Ndio hapo naweza nikabonyeza tena continue with Google. Ndio hii ndo account yangu ambayo nilifungulia Canva. Kwa hiyo nitaibonyeza. Okay, sasa hapa nimeshaingia kwenye account yangu ya Canva. Unaona hapa hii ni kichwa, ni mimi huyo. Hii ni account yangu na hii ni thumbnail yangu au profile yangu. Sasa wewe ukiingia Canva mara ya kwanza ndio utaikuta iko hivi. Kwa hiyo cha kufanya ili usipoteze muda, kama una kitu cha kufanya, unaandika au una search huku chini ni kitu gani unataka kudesign. Kwa mfano tuassume wewe ni mtu unataka kudesign tangazo labda la simu au unauza simu au unataka kutangaza kitu chochote. Mimi nimefanya mfano nataka kutangaza simu. Kwa hiyo nitakachofanya nitaandika hapa labda smartphone ads, okay? Hivi. Okay? Smartphone ads, yani matangazo ya smartphone. Kisha nitabonyeza enter katika keyboard, alafu yenyewe itanisechia kati ya template nyingi sana kuhusu na smartphone hizi hapa. Sasa hizi naweza nikazitumia kutengeneza tangazo langu ambalo nahitaji kulitangaza. Hauna haja ya kuharibu pesa yako kwenda kumlipa mtu akutengeneze tangazo. Nakumbuka kwamba ukiona kwamba tangazo kama hili lina hii hapa alama ya mfalme, wanahitaji hii alama, ujue hili ni pro, ina maana lazima uwe katika premium version ndio uweze kuitumia, lakini usijali kwa sababu ziko nyingi ambazo hazina hilo tangazo, kwa hiyo unaweza kutumia free. Okay. Kwa hiyo nitatafuta ambayo haina premium. Ziko nyingi ambazo hazina premium. Kwa mfano nikiamua tu kwamba nichukue hii hapa, unaona hii haina free, lakini haina premium, lakini unavyoiangalia iko vizuri sana. Kwa hiyo mimi nitaiclick hii hapa, tena ni la video. Nitakachokifanya nitabonyeza customize hapa. Unaona ziko tatu. Kwa hiyo unaweza kutengeneza video, nitabonyeza customize hapa. Hapo na customize hiyo template niliyoichagua. Okay, ndio hii hapa imekuja. Sasa ziko tatu, unaona ziko tatu. Wewe unaweza kaamua kwamba kama hutaki zote mbili ukabonyeza hii alama ya kufuta na ukadelete hii page kabisa ikaondoka. Okay, au ukaziacha. Kwa mfano hapo ukiziacha zitakuwa zina play kama video moja, ndio hii ina sekunde 15, nikiplay unaona ndio hii hapa. Kwa hiyo kama unataka tangazo lako liwe na sekunde 15 pia liwe hivi, wewe unachokifanya ni kureplace hizi picha. Nikibonyeza close ina maana ninafunga na narudi huku. Kwa hiyo nikitaka labda nibadilishe sasa haya maandishi, ninachofanya ni ku click mara mbili hivi, alafu nina uwezo wa kuedit hapo. Okay. Kwa hiyo naweza nikaandika kitu chochote hapa. Wewe utaandika kitu chochote unachokitaka hapa, na pia hii picha au hii video unaweza ukaireplace hapa. Okay, uki right click hapa, unaona hii picha unaweza ukaifuta au uka replace na picha nyingine, ukaiondoa kabisa ikaja picha nyingine. Okay? Yeah. Kwa hiyo ili kuweka picha nyingine unachotakiwa kufanya ni kuja huko kwenye uploads hapa. Kwenye uploads bonyeza upload. Sasa hapo utaona neno limeandika upload files. Wewe utabonyeza hiyo upload files, na katika kompyuta yako au katika simu, kumbuka hizi zina apply katika sehemu zote. Unaweza ukaweka kile kitu, ile video ambayo unataka sasa ureplace na hii video. Kwa mfano hapa nitaassume kwamba nitachagua video moja hapa ambayo ita replace hichi kitu hapa. Kwa hiyo nikibonyeza hii alafu nikabonyeza open, yeah, hiyo ni video japo haiendani na simu, lakini ninaweza kuiweka hapo. Hii hapa nimeshaiweka na ndio ina upload, lakini ukiangalia hapa ndio hii hapa. Okay, ndio hii. Kwa hiyo naweza kufanya nikabonyeza hii ya chini hii nikaifuta, alafu sorry, Control Z kurudisha ulikotoka, Control Z unasema nataka nibonyeze hii ya chini hii naweza nikaifuta kwa kubonyeza delete hii. Ukibonyeza hii delete utafuta template nzima, bonyeza hii delete. Kwa hiyo unaona ile video imebaki, ina maana nimeireplace na kile kilichokuwepo. Kwa mfano hapa wewe utakuwa na replace na simu yako ambayo uko nayo, okay? Pia unaweza kubadilisha chochote hapa au hata ukaadi kitu kingine ambacho hakipo hapa. Kwa mfano niseme kwamba nataka ni adi maandishi ambayo hayapo hapa. Nachokifanya huku pembeni kuna hii alama imeandika text, ninaibonyeza text, kisha ninaweza kaadi heading au hata kwa chini kuna template za maandishi. Okay? Kwa hiyo wewe, kwa mfano mimi nitachukua hata hii heading design hii nitaibonyeza, unaona ndo imekuja hapa chini. Kwa hiyo nita edit hapo, labda mimi duka langu la simu linaitwa CM tano tu hivyo. Sasa haya maandishi ndo haya. Haya naweza nikaongezea hapa ya kwa makubwa kidogo. Hii inaitwa ni font size. Nikibonyeza kujumlisha au hata nikaandika mwenyewe tu hapa nikasema niweke 100, alafu nibonyeza enter. Umeona hii font size yangu imekuwa 100. Pia naweza nikabadilisha rangi au hata nikaweka bold au hata nikaweka ulalo hapa, lakini naweza nikabadilisha pia rangi hapa ya hayo maandishi yako meupe, lakini mimi nitapenda niache meupe hivyo hivyo. Pia hapa kuna hii ni aina ya maneno, aina ya font. Nikaamua nikaweka style fulani kama hii, ya imependeza. Sasa hapo nimependa tayari ilivyo. Kwa hiyo naweza nikaichukua hii kama ilivyo, nikaisogeza hapa juu, na click naisogeza. Okay? Na click naisogeza. Kwa hiyo hapa unaweza kaongeza hata picha tena. Kwa mfano nikija hapa kwenye uploads, utaona hapa kuna videos zangu ambazo nisha upload, lakini hapa kuna picha pia, hata audio kama unapenda. Kwa mfano nitataka niweke labda logo yangu, ndo hii hapa, nitaiweka kwa kuibonyeza na itakuja hapa. Nitaipunguza kidogo kwa kubonyeza alama ya pembeni na kuipunguza, kisha ninaiplace pale ambapo mimi ninataka design hiyo. Okay? Sasa tuassume kwamba umeshafanya kila kitu, unataka ku export sasa hii nani yako. Wewe utafanya hivyo hivyo kwa hizi zote tatu, alafu utakuja utaplay video yako kwa sasa imeanza kuplay, ndio hivyo. Umeona? Imeweka maandishi ya CBM nini kila kitu, alafu ina play. Kwa hiyo unaweza kaamua ukafanya vitu vingi. Hii ni sehemu ya kwanza tu. Katika sehemu inayokuja nitakuonyesha vitu vingine vingi zaidi ambavyo unaweza kutumia katika Canva. Na ukitaka ku-export hichi kitu tulichokitengeneza hapa, unachokifanya ni kubonyeza hapa palipoandikwa share. Ukibonyeza share hapa inakupa options kwamba u download hii video au hili tangazo kwa staili gani. Okay? Kwa hiyo hapa chini unaona kuna download, hapa kuna more. Naweza nikaamua hata nikaishare katika mitandao ya kijamii hapa, lakini kwa sasa mimi nataka tu ni share katika simu yangu. Okay? Katika simu yangu, sitaki kuishare sehemu nyingine yoyote, nataka ni share katika simu yangu. Kwa hiyo ninachokifanya ninabonyeza hapa kwenye download, alafu naweza nikaongeza quality, lakini kama uko katika free version utafikia kwenye MP4 hapa kwenye 1080 tu, alafu utabonyeza. Unaona hapa imekwambia download all three. Mimi ningependa kwamba ni download ile moja tu ambayo nimeedit, kwa hiyo hizi zingine ninazitoa hivi, alafu nibonyeza done. Kwa hiyo nitasema kwamba save Download, save download settings. Kwa hiyo usisave hapa kwa sababu kila utakapotaka kudownload lazima uje kutengeneza hizi option vizuri kulingana na jinsi unavyotaka kudownload. Kisha nitabonyeza download. Kwa hiyo hapa, hii hapa inakuwa saved katika kompyuta yangu. Okay. Kwa hiyo hapo, hiyo ni introduction jinsi ya kuanza kutumia Canva na vitu vingi zaidi nitaendelea kukuonyesha. Kwa hiyo usisahau ku subscribe katika hii channel kwa sababu tutakuwa tunakupa materials mengi kuhusu teknolojia, jinsi ya kufanya vitu ambavyo ni vigumu, lakini tutakuwa tunakuwekea. Kwa hiyo subscribe, like, share, comment. Asante sana.